Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu milele. Amina. Leo Jumamosi tarehe 5, kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agatha, Bikira na Shahidi. Na injili ya leo ni mwendelezo wa injili ya Marko. Leo tunasoma sura ya 6 mstari wa 30 hadi 34. Wakati ule mitume walikusanyika kwa Yesu na wakamweleza yote waliofanya na waliofundisha. Akawaambia, njooni twende sehemu ya upweke mpate kupumzika kidogo. Kwa maana watu waliokuja na kutoka walikuwa wengi mno, hata wasipate nafasi ya kula. Wakaondoka kwa chombo waende mahali pa ukiwa wao peke yao. Watu waliwaona wakiondoka, na wengi walitambua shabaha yao, wakaenda hima kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Aliposhuka pwani, aliona umati mkubwa wa watu, akawahurumia, kwa maana walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha. Injili ya Bwana. Ndugu wapendwa katika Kristu, Yesu anawaalika wenzake mitume, anawaalika wafuasi wake wale wa karibu sana, wajitenge kidogo wapumzike. Lakini watu wanaomfuata Yesu, wanaomsikiliza Yesu, wanajua mahali anapoenda Yesu na mitume wake, basi wanawahi, wanaenda, wanawahi kufika. Yesu anapofika anakuta tayari wamefika. Na hali hii pengine tunaweza kuipata katika maisha yetu ya kawaida. Mara nyingi tunachoka na hiki na kile, na tunatafuta utulivu, tunatafuta kupumzika. Na wakati mwingine tunaona watu wengi wanakuja kwetu kama usumbufu. Wakati mwingine unaweza hawa tena, huyu mama tena, huyu baba tena, huyu kijana tena. Tunaona hawatuachi tupumzike. Mara nyingi inatokea kwangu mimi binafsi, pengine mapadre wenzangu wanaweza kuelewa. Mara nyingi naona na mtu yule mama amekuja tena, na yule kijana, tunaona ni usumbufu kweli. Ni kweli lazima kufuata taratibu za maisha na lazima kuwa na muda wa mapumziko, lakini leo zaidi tunasaidiwa, Injili inatusaidia tuwe na moyo wa Yesu katika yote, katika masumbufu yote tuwe na moyo wa Yesu. Yesu bila shaka alikuwa amechoka, alikuwa anatamani kweli kupumzika na mitume wake, lakini Injili inasema Yesu akawahurumia, kwa maana walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mengi. Moyo wa Yesu unatamani kwa moyo wote, anatamani kwa moyo wote kulisha kondoo wake, anatamani kuleta wema kwa binadamu. Yeye ni mchungaji mwema na maisha yake ni kwa ajili ya kondoo wake. Basi tuombe moyo huyu wa Yesu, moyo huyu wa Yesu wa kujali, moyo huyu wa Yesu wa kuvumilia usumbufu. Kweli maisha yana usumbufu, maisha ya familia, maisha ya jamii, ya kanisa, kuna mengi ya usumbufu. Lazima tuwe tayari kujinyima muda wetu na kuwafikia wale wanaotuhitaji. Tuombe moyo huo wa uvumilivu, moyo huo wa kuwaonea huruma wenzetu, moyo huo sio wa kujifungia ndani katika maisha yetu, wakati wengine wanatuhitaji, wakati wengine wanatukimbilia. La pili pia ni la pekee, hawa watu Wanamtafuta Yesu kweli, wanamfuata Yesu bila kuchoka. Na sisi lazima tuwe na moyo ule ule. Pengine mambo ya kiroho tunayachukulia poa, tunachukulia kwa urahisi, tunakimbilia mengi mno ya maisha haya. Tuombe moyo wa kumkimbilia Yesu, na tutalishwa neno lake, tutapata hekima ya maisha, tutapata neema na nguvu ya safari ya maisha. Tuombe mara nyingi, tuchoke, tusichoke, tujisumbue ili kumtafuta Yesu, na tutaona upendo wake, huruma yake zitatujaza maisha yetu. Basi tuombe zaidi, tuwe na moyo ule ule wa Yesu, tuvumilie usumbufu wa maisha kwa upendo. Tuvumilie usumbufu kwa upendo. Upendo ndio unayapa maana ule usumbufu, ule uvumilivu, yale mateso tunayoyapata, ule uchovu. Tukiuishi uchovu wa maisha kwa upendo, bila shaka tunapata nguvu mpya kutoka kwa Mungu. Na tukivumilia usumbufu huo mdogo mdogo wa maisha, wengine wengi wataonja wema wa Mungu, wataonja huruma ya Mungu kwa njia yetu, wataguswa na ukarimu wa Mungu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele. Amina.